Asante sana kwa ambao unanisikiliza hivi sasa. Hii ni Geza TV. Tunapatikana kwenye YouTube channel yetu, andika Geza TV. Lakini ule mtu wa kwanza kupata habari na matukio yetu yote, usiache kubonyeza hiyo button nyekundu iliyoko chini ya hiyo video iliyoandikwa subscribe. Bonyeza upate matukio yetu yote ambayo tutakuwa tunayatuma kupitia kwenye Geza TV. Leo ni siku ambayo tumekutana na dada, tumepiga naye story, akatueleza jinsi gani ambapo alikutana na vijana wakamtapeli mkwanja wake na katika mazingira kama haya.
Naitwa Mwajuma Fikiri, naishi Mbagala Kipati.
Mwajuma, ulishawahi kukutana na matapeli? Unaweza kutueleza kwamba ilikuwa wapi na utapeli huo ulikuwa ni wa namna gani?
Nishawahi kutapeliwa, ni nyumbani kabisa.
Ulishawahi kutapeliwa ni nyumbani. Hebu tueleze, ulishawahi kutapeliwa nini na ilikuwaje?
Nakumbuka siku moja niko zangu tu mtaani na washikaji tunapiga piga story, wakatokea wale vijana wawili wale wanaosajili sajili mtaani wale. Wanisajili wane mara si wana renew line si nini na nini.
Yaani walitokea watu ambao wanafanya kazi ya usajili wa laini.
Ndio.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa wawili.
Ehe, baada ya hao vijana kutokea ilikuwa ni mazingira ya namna gani?
Walivyofika pale wakajitambulisha.
Ilikuwa ni wapi?
Ni nyumbani.
Oh, uh-huh.
Nyumbani ni kibarazani kama hivi tunakaa hivi tunapiga story. Na wenyewe ndo wakaja mpaka pale akajitambulisha, tukawakaribisha, akasema sisi tuna renew line, tunasajili, kama kuna mtu ambaye kapoteza pia tunarasimisha namba. Hivyo.
Aha, sasa walivyojitambulisha kwamba wao wanafanya shughuli za kusajili laini, wewe ulikuwa na walikutapeli vipi sasa hawa ambao wanarasimisha hizo laini?
Waliniambia wanataka kurasimisha line, na mimi simu yangu mara nyingi sana ilikuwa naingia hiyo message ya kurasimisha ile namba yangu.
Namba yako ilikuwa haijarasimishwa.
Ndio.
Okay, ehe, ikawaje?
Basi nikawaomba pia mimi walirasimishe hiyo line. Kwa hiyo wakasajili sajili wale wengine, wakachukua na simu yangu pia kwa ajili ya kurasimisha hiyo line. Lakini baada ya muda mfupi kidogo kuna message iliingia.
Aha, yani hawa watu wakakwambia kwamba sisi tuna uwezo wa kuirasimisha laini.
Ndio.
Baada ya muda mfupi ukasema message?
Message iliingia, lakini hiyo message ilikuwa ni ya pesa.
Ehe.
Sasa kitu ambacho nilichokifanya pale baada ya kuidhani ile message, wao wenyewe pia, kwa sababu simu tayari ilikuwa ishakuwa kwenye mkono wao, walishaiona ile message ya pesa, na ile pesa ilitumwa kutoka nje.
Ulitumiwa pesa kwenye hiyo line ambayo hawa watu uliwaomba kwamba wairasimishe, na hiyo pesa ilikuwa imetoka nje. Ilikuwa ni kiasi gani?
Hiyo pesa ilikuwa 250,000.
Sasa ilikuwaje mpaka kafikia wakakutapeli hawa ambao wanasajili line?
Walichokifanya wao, kwa sababu ile message imeingia, wao wako pale, waliiona ile message. Kwa hiyo wakaniambia hii namba inabidi ilasimishwe. Nikamwambia sawa. Ikabidi nichukue kile kitambulisho changu cha NIDA, wakachukua majina matatu, wakachukua na ile namba ya NIDA wakaingiza na namba yangu ya simu, wakaniambia niweke na dole gumba. Nikaeka dole gumba. Kwa hiyo muda ule kumbe waliblock ile line yangu, wakasajili tena ile line yangu, na maana walirenew tena ile line yangu, wakaingiza password ambayo ni ya kwao.
Aha, wakati huo uko nao hapo na wanaendelea kufanyia hizo taratibu za kuirasimisha hiyo laini yako ikiwa ndani yake tayari ina kiasi cha fedha 250,000.
Ndio.
Ehe, ikawaje?
Basi walivyoirasimisha wenyewe, walivyoifanya vile, baadaye sasa wakanirudishia ile la simu yangu. Lakini kwa muda ule sasa mimi sikufikiria jambo baya lolote. Nikachukua simu yangu nikaendelea na mambo mengine. Wale wakaka wakawa wanaendelea pia kusajili laini zingine ambazo watu wengine walikuwepo pale wakawa wanasajili, wengine kama hivyo wanarasimisha. Tuko pale watu wengi, afu ile pesa yani ilikuwa ni muhimu sana, ile pesa ilikuwa muhimu sana. Mama yangu alitoka zake kijijini kaja kunitembelea, nikapata ile pesa. Sasa ni pesa ambayo ya kwenda kumchukulia tiketi na mambo mengine kwa ajili ya kusafiri kurudi kijijini. Kwa hiyo kilichotokea pale sasa, nilivyochukua ile simu, nilivyomaliza shughuli zangu, sikuitizama kwa muda ule, nikaenda mpaka kwa wakala. Nilivyoenda kwa wakala, kila nikiingiza sasa nitoe salio, nitoe ile pesa ambayo iko kwenye simu, pesa haitoki, inakataa kabisa. Kila nikijaribu inakataa. Wakala baadaye Akaniambia mbona kama inaonekana hii namba imeblokiwa kabisa, Tigo Pesa haifanyi kazi. Mimi nikashangaa kwa sababu sikuchezea sehemu yoyote. Baadaye nikaenda tena kwa wakala mwingine, naye akaniambia vile vile. Ila yule wakala akanishauri, hii hapa hii, nenda makao makuu Tigo Pesa.
Kwa hiyo wakala akakwambia kwamba katika nikiitazama hii line yako nikijaribu kuutoa inaonekana ni line ambayo imesha blokiwa, wameiblock, si ndio?
Ndio.
Wakati huo ulikuwa hujui kwamba aliyefanya hivyo, aliyoblock hiyo line alikuwa ni nani, si ndio?
Ndio, sikujua nani aliyoifanya hivyo line.
Na akakupa maelekezo kwamba nenda ofisi za mtandao husika.
Ndio.
Ehe, ikawaje?
Nilivyoenda kule kwa wakala nikampa simu yangu, akaichukua pia akaingiza kwenye Tigo Pesa. Kweli Tigo Pesa haikutoka, lakini alichokifanya akaniambia nenda kwanza pale kwa wakala ukarenew hiyo line yako kwa sababu inaonekana kabisa ni imeblokiwa kabisa.
Kwa maana hiyo ulipoenda kwa wakala aliiona fedha imo au haimo?
Hamna salio, yani hakuweza kabisa kuitumia kuangalia pesa ipo au hamna, ilikuwa haifanyi kazi kabisa.
Yaani ilikuwa hawezi kuona access ya kuangalia pesa kama ipo au haipo, yani hawezi kuona chochote. Kwa hiyo kwa maana hiyo mpaka unafika kwa wakala ulikuwa unaamini kabisa kiasi cha pesa ulichotumiwa kipo,
Ndio, nilikuwa naamini ile pesa bado ipo.
lakini line ilikuwa imefungiwa.
Ile line ilikuwa imefungiwa.
Ehe, sasa ukapata maelekezo kwamba uende ofisi za,
Nikapewa maelekezo niende ofisi za Tigo, niende nikaeleze. Sasa nilivyoenda pale, baada nilivyoeleza ikabidi ile simu tayari si ndio ile line ishablokiwa. Ikabidi sasa niambie ni renew. Labda line imeharibika au vipi. Lakini sikufikiria kama kuna jambo lolote ambalo limetokea baya. Ikabidi ile ni renew tena. Baada ya kurenew nikamuuliza, sasa unavyorenew mimi nina shida na hiyo pesa. Itatoka kwa muda huu? Akaniambia ina shida. Yaani muda huu nikisha renew tu wewe pesa yako unatoa kama kawaida. Kweli wakala akarenew ile line, kweli ikawa inafanya kazi kama kawaida. Nikaenda Tigo Pesa. Tigo Pesa kila nikitoa hamna kitu. Kila nikitoa nikiingiza na ile ile password yangu pesa hamna kitu.
hebu ngoja turudi kidogo. Ulipoenda makao makuu kuisajili line, ilionekana line yako ilikuwa na pesa, ilionekana line yako haina pesa?
Ilionekana kama line yangu ina pesa.
Ulipoenda kwenye ofisi za Tigo,
Kule kwanza sikwenda kuangalia ile pesa. Nilienda kwa ajili ya kurenew line nikatoe pesa.
na wale hawajakuuliza kama ina pesa au haina pesa, wali renew tu. Ehe.
Waliniuliza, nikamwambia hiyo simu ina, hiyo line ina pesa 250,000. Kwa hiyo sasa mimi pale inabidi kwanza nirenew, nikisha renew afu si ndo nitaangalia pesa kama ipo au hakuna. Na mimi kwa akili yangu nikajua pesa ipo.
Baada ya kwenda kurenew, ulipomaliza unaenda sasa kwa wakala.
Ehe, nilivyoenda sasa kwa wakala sasa. Nilimwambia nitolee, kila akiingiza hamna salio, kuna shilingi 4.
Shilingi 4, shilingi 4 ndizo ambazo ulizikuta humo kwenye account.
4. Nilizikuta shilingi 4 baada ya kukuta 250,000 ilikuwa shilingi 4.
Baada ya kukuta shilingi 4, kitu cha kwanza kufikiria hapo, ulihisi nini kimetokea?
Yaani kwa wakati ule mimi siku, yani unajua jambo likishatokea unakuwa hata ile akili ya kuwaza kwa muda ule unakuwa hauna nini kimetokea. Lakini baadaye baada ya kutulia nikahisi kabisa wale jamaa ndo wamenichukulia pesa yangu, kwa sababu ilivyoingia ile pesa simu walikuwa nayo wao, na ile habari za kurasimisha si kuweka kidole changu dole gumba, yani pesa wao ndo walichukua, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye alichukua line yangu zaidi ya wao, simu yangu.
Baada ya kugundua kwamba umekutana na tayari umeshaibiwa pesa kwa njia ya mtandao, ulichukua hatua gani za kwanza kabisa ili kuhakikisha kwamba pesa yako labda unaipata?
Nilipotoka pale kwa wakala, wakala mwenyewe akaniambia nenda kwanza makao makuu. Nikaenda. Nilivyoenda kule wakatizama yani yale pesa ambazo nilitoa kipindi cha nyuma na pesa gani zilizoingia. Walivyoangalia kweli kuna pesa ambayo imeingia muda sio mrefu, ni siku ile ile ambayo ya tukio. Kuna pesa iliingia na haikupishana na ule muda. Muda ambao uliingia hiyo pesa na muda ambao ulitolewa hiyo pesa haikupishana. Ndio maana nikajiridhisha kabisa wao ndio wamenichukulia pesa yangu.
Shirika ulilokuwa unalotumia la mtandao walikushauri nini kifanyike ili kusudi kuhakikisha kwamba wanakurejeshea hiyo pesa? Walikwambia nini ufanye ili kuhakikisha kwamba hiyo pesa inarudi?
Niliambiwa nikae muda wa masaa 44, 48, masaa 48, alafu tena ndo niende. Kwa Sababu nilivyopewa ile simu yangu tena nikawa nasubiria masaa 48 labda message yoyote itaingia, lakini hakuingia message yoyote. Mimi nikarudi tena kule makao makuu nikaenda kuulizia, lakini nikaona mlolongo bado ni mrefu, huyu anakuambia nenda kwa nani, nenda pale, nenda pale. Basi nikaona tu bora tu niachane nao.
Naam, ndugu msikilizaji, kama umepata nafasi ya kutusikiliza, niko na dada hapa akieleza jinsi gani ambapo alikutana na vijana mtaani ambao wanasajili laini za simu, lakini kwa bahati mbaya wakati amekutana nao hao vijana sio mtaani, ilikuwa ni nyumbani kwake kabisa. Wanapita katika nyumba za watu mbalimbali, wakitangaza, wakati mwingine wakiwa na zile mic wakitangaza kwamba wanasajili laini na pia wanarudisha namba zinazopotea na maneno mengine yanayotumika katika biashara. Sasa dada huyu kama anavyoeleza kwamba amekutana na vijana wawili wakaenda nyumbani kwake na wakataka kumsajilia line, lakini dada hakuwa na shida ya kusajiliwa line isipokuwa alitaka kuirasimisha namba yake. Sasa wakati wanataka kurasimisha hiyo namba, ndipo akapokea meseji ya kiasi cha fedha shilingi 250,000. Sasa vijana wale wameshindwa kuwa waaminifu kwa sababu dada naye hafahamu, basi siku hiyo hiyo wakaamua kumfanyia hili tukio. Ndugu msikilizaji, haya matukio ya kuibiwa kwa njia ya mtandao yako mengi sana. Kwa hiyo tunaendelea kukupa update ya taarifa zingine ambazo zinazohusiana na masuala ya utapeli ili kunusuru watu wengine ambao bado hawajaingia katika haya matatizo ya kuweza kutapeliwa. Turudi kwako dada. Wewe kama Mtanzania na matukio kama haya yanaendelea, labda una kipi cha kuambia watu ambao bado hawajatapeliwa?
Kama hujatapeliwa kwa kweli uwe makini, kwa sababu kama sasa hivi wale wapo ambao vijana ambao wanasajili na wana vitambulisho kabisa sasa hivi, viangalia vile vitambulisho, lakini pia kile kitambulisho uwe na uhakika nacho pia, maana wanaweza wakaweka hata kitambulisho fake. Tena kama inawezekana ni uende kabisa makao makuu katafute line yako, kama ni kurenew tena chap kwa haraka tu pale wana renew na simu yako itaenda hewani kama kawaida.
Okay. Kwa hiyo unashauri kwamba watu wengi ni vizuri wakatembelea ofisi husika za kampuni husika kwa ajili ya kurudisha namba zao zilizopotea pamoja na kurasimisha. Lakini urasimishaji sasa hivi nafikiri unafanyika na makao makuu. Sidhani kama hawa mawakala ambao wanapita mtaani wanarasimisha. Labda ilikuwa kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi ikitokea unatumiwa SMS kwenye simu yako, wanakuambia kabisa tafadhali tembelea branch fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaweza kuirasimisha laini yako. La mwisho kabisa dada.
La mwisho mimi naona tu bora ujue, bora uende kule kwenye branch ndio utakuwa na uhakika zaidi. Kwa sababu sasa hivi kama hivi ya mawakala wako wengi wengi, huwezi kujua huyu ni mkweli au ni muongo. Lakini ukienda pale kwenye branch yao utajiaminisha moja kwa moja, na likitokea tatizo ni rahisi kwenda kufuata pale, kwa sababu huna pa kukimbilia zaidi ya pale.
Naam, asante kwa kupata nafasi ya kuzungumza na wewe.
Asante, karibu tena.
Naam, tulikuwa na dada akitulipotia tukio lake la kuibiwa. Nafikiri umesikia, umejifunza mengi, na pia tunakushukuru wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Endelea kutufuatilia moja kwa moja, tutaweza kukupa habari mbalimbali na matukio yanayohusiana na masuala ya utapeli na hata mengine ambayo hayahusiani na utapeli. Nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana, nasema asante sana hadi kipindi kijacho.